Hamjamboni wote. Huyu hapa ni Joyce Kariuki kwa wale ambao hawanijui, mamake Steve. Ningependa kuchukua fursa hii niwashukuru kwa kuweza kutembea hii mwendo pamoja na sisi, hamjatuachilia. Ningependa kuenda straight kwa mambo mawili. Kwanza kabisa inahusisha vile huwa tunaishi tangu Baba Steve aweze kuombewa. Baba Steve amekuwa mwanamume mzuri ndani ya nyumba. Sasa naweza sema uzuri yake, lakini pale mbeleni kwa kweli singeweza kutamka. Tumekuwa tukimkosa pale mbeleni, tulikuwa tunamkosa kabisa, kwa kweli tunamkosa, eh? Tulikuwa tunamuona once once, eh? Once in a while, eh? Once in a blue moon. Kama mjuavyo, baba hatakikani kukosekana sana, hmm? At least kwa wiki angalau hata anapatikana hata mara nne ama tano, lakini Baba Steve tulikuwa tunamuona tu just once, na sio eti ako nje ya Kenya. Ako tu hii Kenya, lakini tunamkosa. Lakini kutoka hiyo wakati tangu aombewe, nimeona mkono wa Bwana. Nimekuwa nikimuona karibu kila siku. Watoto hata wako na furaha except huyu mmoja tu Steve, ndio tumekuwa tukimkosa, bado anarandaranda, lakini najua Mungu atafanya kazi, God atafanya jambo. Amekuwa a good father of late. Amekuwa akisimama nasi na maombi. Amekuwa support mkubwa sana, na siwezi sema kwa kweli, kwa sasa siwezi sema ati kuna mambo ambayo kidogo anafanya hayatufurahishi sisi kama familia yake. Amekuwa a good father to us na tunashukuru Mungu. Ya pili ambayo kidogo inanikwaza ni kuhusu huyu msichana wa Saudi Girl Anna ambaye alikuja na alikuja wakati ule tulikuwa tunasanitiziwa na PL. Kama mnaweza kumbuka hiyo video, wakati PL alikuwa anatu sanitize, ndio huyo msichana aliweza kujitokeza. Kwa kweli huyu msichana amekuwa akinipigia simu, mahali imefika ananithreaten na simu, ananitumia messages weird ndani ya WhatsApp, kitu ambacho mimi kimenitia kiwewe. Sijakuwa na raha tangu wakati huo. Ananiambia eti mimi ndio nimekuwa nikizuia asipatiwe pesa zake, mimi ndio nimekuwa nikizuia eti asiolewe. Sasa mimi nitazuiaje pesa asirudishiwe pesa? Mimi sijui kama kuna wakati hata mmoja walikuwa wanatumiana pesa. By the way, hata wakipendana walipendana wao wenyewe. Mimi I was not around, I was not there. Hii ni kitu tu ilinipata kama mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu mambo mengine wanaume wanafanya huko nje kisirisiri, lakini inakuja inalipuka, eh? Inatokelezea kama vile alinitokelezea. Sasa walikuwa wakitumana, walikuwa wanatumania pesa. Msichana kutoka Saudia alikuwa akimtumia Baba Steve pesa, pesa ambazo mimi mwenyewe sijawahi kuziona. Mimi sijawahi jua kama kuna mahali walikuwa wanatumiana pesa. Sijui kama kulikuwa na mahali walikuwa waoane, sijui. Hiyo maneno yote ililipuka on that day wakati tulikuwa tunasanitiziwa, na mliona Baba Steve alikuwa anakataa kusanitiziwa, na nikawa na question mark. Bahati mzuri Mungu naye ni Mungu, yakafichuka. Nikajua haya yote ambayo yalikuwa yanafanyika huko kwenye giza yalifichuka. Sasa sioni mimi haja ya huyu msichana kunitumia messages, kunipigia simu ambazo haziishi.
Mimi sioni haja kwa sababu mimi sikuwepo wakitumiana nini pesa. Mimi ile kitu ningeonelea angefaa afuate Baba Steve. Baba Steve ndio walitumiana pesa. Baba Steve ndio walikuwa lovers na yeye. Baba Steve ndio wanajuana zaidi. Mimi naingililia wapi surely? Kusema tu ukweli. Hebu mnipeni maoni yenu. Mimi nafaa kurudisha hizi pesa? Unaweza rudisha pesa ambazo wewe mwenyewe hukutumiwa. Mimi I think ukitumiwa na mtu pesa, maybe kwa bahati mbaya ndio unafaa kurudisha. Au hata akikutumia, pengine mlikuwa marafiki akakutumia na anazidai, hapo unaweza mrudishia. Lakini mimi hakuna mahali nilitumiwa pesa. Hakuna. Hata tukapelekana wapi kotini ama kwa macases, hakuna mahali alinitumia pesa. Lakini naweza penda sana. Ni kama yule tu mtoto wangu Steve. Huyu mwanadada ni kama tu yule mtoto wangu Steve. Hata yeye anaweza poteza pesa. Na ninaweza penda mimi kama mzazi aregeshewe. Mimi kama mzazi wa Steve naweza penda baba Steve akiwa mahali yako arejeshe huyu msichana pesa zake, amrudishie tu pesa zake. Hii ndoa yetu sioni kama itasimama huyu msichana akiwa anaendelea kutuvuruga. Sioni. Hata pastors wangapi wakija kutuombea, sioni kama hii ndoa yetu itasimama, kwa sababu tunacheka upande huu, upande ule mwingine tunahuzunika. Baba Steve sijui kwa nini hataki kumregeshea pesa zake. Kwa wanaonitazama, kusema tu ukweli, imefika to an extent nikijaribu kuambia Steve mume wangu kuwa huyu msichana ananipigia simu kila wakati, anani threaten, anani SMS messages weird kwa WhatsApp, tunakosana. Mambo mengine yote iko sawa, lakini ikifikia hapo nikimuuliza kwa nini huyu msichana ananipigia simu, tunakosana na Baba Steve. Kwa nini huyu msichana anasema mimi ndio nazuia pesa kutoka, tunakosana na Baba Steve. Sasa kusema tu ukweli, mi naingililiana wapi? Mimi nitafanya nini? Hebu nisaidieni hata kama ni nyinyi. Tunakosana juu ya huyu msichana kwa sababu ya pesa. Na mimi hakuna mahali ninaingililia. Sijakataa pesa zitoke. Kama ako nazo anafaa kumrudishia. Mimi hakuna mahali ninaingililia, hakuna. Kwa sababu hata wakipendana si kuwa. Mimi sijui kwa nini ninaingizwa hapo ndani. Sijui kwa nini wananidrag kwa mambo zao. Na hata sio Baba Steve, ni huyu msichana, huyu mwanadada. Sijui kwa nini ananisumbua. I don't know. Hebu mnisaidieni hapo kwa sababu mi mambo mengine mimi yamenishinda. Kwa maoni yenu tu tafadhali. Muweze kunipatia maoni nione ni njia gani naweza tumia. Kwa sababu si kutumiwa pesa. Na mimi nisikuwe kizingizio yao. Mimi nisikuwe kizingizio. Mimi sitaki kukua kizingizio. Sina pesa za mtu. Mimi mwenyewe na hustle. Mimi mwenyewe nilikuwa nimebebeshwa mizigo. Baba Steve ananibebesha hii. Steve ananibebesha hii. Shanice amenibebesha hii. Ndio huyo naye amekuja kuniekelea mengine. Surely, kwani wanataka tu kunivuta nyuma nianze kulia vile nilikuwa ninalia kila wakati, kila wakati surely. Anyway, mnipatie maoni yenu nione kama kuna maoni ambapo hapo naweza tafuta venye ninaweza itumia niweze kumrudishia. By the way, huwa sikosi kuchukua namba yake. Akipiga I do pick. Tunaongea, yeye akitaka kuongea vile anataka anaongea tu. Mimi huwa simjibu vibaya, na ninaweza penda sana arudishiwe pesa zake. Nawapenda sana na Mungu akaweze kuwabariki na muweze kuendelea na kunishikilia kabisa kabisa ili tuweze kusonga mbele pamoja.